Faqad faza almuttaqun. Allahumma ij'alna min alfaizin. Ndugu zangu wa Kiislamu na hata wale ambao hawajawahi kuipata neema hii ya Uislamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu tukisema Allahumma hdin nasa jamia, Mwenyezi Mungu awaongoe wao nasi kwa pamoja ila siratil mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mwenyezi Mungu atuongoze sote kwa pamoja na awaingize watu katika Uislamu. Ama leo moja kwa moja tuisemee tu hadithi moja tu na itosheleze bila ya aya na bila ya maelezo mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema tadau au tadau ya ibadallah, tibianeni, saidianeni, fanyianeni tiba waja wake Allah. Ibad, waja wa Allah, watiifu wa Allah, watumwa wa Allah. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, lam yanzil daan illa fihi dawau, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hajateremsha maradhi isipokuwa ameyateremsha na tiba yake. Allamahu, akamjuvisha kufanya hiyo tiba alotaka amjue, na akaacha kumfundisha tiba hiyo yule ambaye hakumtaka ajue. Sisi tunaishi kwa mizani. Unadhani vipi wote kama tutakuwa matajiri, nani atamtumikia mwenziwe? Maisha lazima yawe na daraja tofauti. Nadhani wote tukiwa makameramani, nani atakubali kushutiwa? Na hata wote tukiwa tunajua tiba na dawa, nani atakayemuuzia mwenziwe dawa atakayemtibu? Kwa Mwenyezi Mungu alivyotuumba, kama alivyotuumba ikhtilaf alsinatikum, asema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna dhalika la ayatin lil alamin. Katika ishara za Mwenyezi Mungu ni kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana kwa rangi zenu, kwa mambo yenu, kwa lugha zenu. Hakika hilo ni alama kwa walimwengu, linatosha kuwa aya kwamba Mwenyezi Mungu baadhi ya watu kawapa majambo, wengine hakuwapa, ili maisha yaende. Huyu ni alimu, huyu ni jahil, huyu ni tajiri, huyu ni maskini, huyu ni mzee, huyu ni kijana. Maisha ndivyo yalivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akisema fanyeni tiba, ametupa ijaza na ruhusa, lakini haimaanishi watu wote wataifanyia kazi hadithi hii. Unaona, mimi nimeifanyia kazi, mwingine hatoifanyia, atafanyia ile. Anasema fattaqullaha mastata'tum au fattabi'uni, mcheni Mungu mnavyoweza, au nifuateni vile mnavyoweza. Huwezi ukasema maamrisho yote ya Mtume insha Allah mimi hata moja silikosi. Hapana. Kwa hiyo leo mimi naifanyia kazi hadithi hii ya Mtume katika dawa moja kwamba Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi. Sasa kuna maradhi leo haya nayo yana dawa yake. Maradhi yanatufinya kidogo afu tunapata tiba. Faida ya kuumwa ipo, tunafutiwa madhambi, lakini maisha yanaenda. Yaani kuumwa yasinge, kuna baadhi ya watu wamepata hela kwa sababu ya kuumwa watu, hata kina sie, si kwamba wanawakamua watu, wanawasaidia. Leo kuna baadhi ya watu wanaitwa mameneja kwa sababu ya mbu. Yaani yasingeumbwa mdudu mbu, wasingeweza kutajirika. Maneti na maneti, vyandarua vinatengenezwa. Tena angalia idhlali ya Allah kwa wanadamu. Wanadamu si kitu mbele ya Allah, binadamu hilo. Lakini atajenga nyumba kwa gharama, ataweka matofali, ataweka wavu, wavu hautoshi, ataweka na vioo na sengenge, amkimbia mbu tu. Na akiingia ndani bado haijatosha, atatafuta na musia, Chandarua, na ile chandarua ataiweka kama imetoboka pahala atashona, anakimbia kijimbu tu ambacho akifanya hivi kishakiua. Lakini haitoshi, bado ataingia supermarket, atanunua dawa mpaka za 20,000 dawa za mbu, atapewa semina, watafungwa mashule, jamani fukieni mashimo, sijui nini vyanzo vya mbu, kuna anopheles, sijui mbu jike huyu hatari kwa malaria. Basi vurugu yote anakakimbia kajidudu kambu tu. Lakini kupitia hako kambu kuna manager, kuna viwanda na watu wanaajiriwa. Kwa hiyo tajiri yao mbu tu. Sasa mbu asingekuwepo, maradhi hayo yasingekuwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wa hekima yake kutuendesha sisi kimaisha, sehemu ya mitihani mwingine anafarijika. Kwa hiyo leo hapa kuna maradhi yanasumbua, leo yatapata dawa yake, na dawa yake nitaionesha. Nikutamanishe. Wallahi kuna watu wanasumbuliwa na magoti, wanasumbuliwa na miguu kuwaka moto, wanasumbuliwa na kichwa upande, wanasumbuliwa na kipanda uso mpaka mtu hawezi kuangalia hata mwanga, namna kichwa kinavyogonga. Wanasumbuliwa na maumivu ya joint, wanasumbuliwa kweli kweli na mafua makali. Kuna kadawa ni kepesi, kenyewe kanapuliza, yani kana ubaridi kama kwenye friji, ni kama madini kadawa haka kazuri kweli kweli. Nasema ni kazuri, utashangaa bwana. Wanasemaga mganga hajigangi, ndio hivyo Mganga hajigangi. Hii dawa nitakuonesheni muda mchache. Nimewapa watu. Unajua mtu wa karibu kwanza akikubali kitu chako ujue hicho kitu kinatisha. Si unajuaga nabii akubaliki kwao. Mamangu mzazi akoka dawa, hata kwa bahati mbaya zimeniishia store, sasa nitaka kuuzia watu, kachukueni ile ya bibi. Hatoi, ambia hamtonirudishia bwana, hii nani, kwani waumwa? Na utu uzima ule hata kama hamna basi apake tu. Anasema hii dawa nzuri kweli kweli hii. Na baadhi ya watu hata waliokuwa nje walopata kuitumia product hii wameisifu sana, ni nzuri, ni nzuri mno. Kwa hiyo ile maneno mwa watu nzuri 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 nzuri, nimefurahi, nimeiamini hichi kidawa kizuri. Huyo alonifundisha Allah amlipe kheri. Alonifundisha hii si shekhe wangu, ni rafiki yangu. Naye alikuwa na dawa zake, ni mtu wa tibu. Akanambia, shekhe, chukua hii formula, hii dawa nzuri hii. Tunaitana Amir Sabu kwa sababu tulishatoka kundini pamoja. Tena hata leo ana ziara ya kunitembelea. Akija hapa nakwambia huyu bwana alinipa hii. Si aibu kujifakhirisha kwa mtu aliyokupa ujuzi. Akaniambia, shekhe, hii Amir Sabu, hii dawa nzuri. Nikamwambia hii ya nini? Hii ya kuchua tu, lakini maumivu yanaacha muda huo huo. Nikamwambia kuchua nini? Mtu akiwa na kiuno mpe, akiwa na mgongo mpe, akiwa na goti mpe, akiwa anaumwa kifua mpake hapa, hasa watoto wadogo koa koa mpake. Mtu akiwa na mafua makali mweke tu, yananyonywa muda huo huo. Nikamwambia Amir Sabu, dawa gani hiyo? Akanionyesha kwenye kikopo kidogo. Nikamwambia bwana, ambia basi shika hizi kopo mbili, nenda tu kampe mtu. Kaambia shekhe, haya. Nilivyokuja mpa mtu, ambia shekhe, kale kadawa nitapata tena. Mbona nilimfuata shekhe, hebu nionyeshe inapikwaje? Naye akaanza kunzingua, wewe si ulikuwa uitake, njoo ununue. Nikamwambia shekhe, acha hizo bwana, unajua rafiki yangu wa siku nyingi. Ule upikaji wake wenyewe nilipenda. Sasa nikisema mganga ajigangi mwenyewe, siku moja nimekaa ndani, wacha kichwa kinibangue usiku. Nilikaa na njaa muda mrefu, nilikuwa safari. Sasa mimi kwa kweli ni mgumu kunywa kunywa vidonge vya ajabu ajabu. Kunywa maji mengi, nimetengeneza dawa nyingi, lakini dawa ya kichwa bado sijatengeneza ilikuwa. Nashukuru na miaka mingi mwili wangu haujui dawa isipokuwa hizi za kiasili. Kwanza ndo zilizotukuza. Pengine tutaishi umri mrefu kwa sababu hiyo. Basi mke wangu namba moja, maana kuna A1 na kuendelea. Sasa katika mazingira hayo akaniambia hii dawa hii nzuri sana inaitwa Jawarihia, si upake? Nikamwambia acha tu kitapoa. Akaniambia we huamini dawa zako? Nikamwambia hamna, Sitakuwa pengine akija harufu harufu, naona haitopoa. Akaniambia hebu acha bwana, akanipaka kwa nguvu. Mashallah, mashallah. Yaani tokea siku hiyo kana kwamba sijai kuiona maishani mwangu hii dawa. Basi nikamwambia hebu niongeze tena, ambia kisha acha hicho nikuongeze chani. Mimi mwenyewe nikifanyaga tu hivi inaacha. Wallahi nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipofika tu ofisini nikawaambia watu, jamani, heshimuni sana hizi dawa zetu. Na mumswalie kwa wingi Mtume kumshukuru, kwa sababu hizi ni idea zake zote hizi na wanawachuoni. Na hata jana niseme tu, kuna mtu mmoja Arusha nilimtumia dawa hii, alinipigia simu, pengine hata hii clip ataiona. Alichukua dawa kwetu ya dawa ya unga ya matatizo ya tumbo. Alinifurahisha sana yule mama. Alisema hivi, Shekhe bwana, nimeshukuru sana, nimepata dawa, niko Dodoma, dawa ya vidonda vya tumbo. Shekhe, dawa yako ni nzuri kweli kweli, ni nzuri. Na lalamishi moja tu. Lalamiko gani? Nimetumiwa, nimeambiwa usafiri itakuwa 10,000, lakini risiti imeandikwa 5,000. Risiti imeandikwa 5,000. Ndio lilikuwa lalamishi lake. Ngambia barabara, tutalirekebisha. Ni kesi ndogo. Yule alotuma sijui amefanyiwa hadaa kule, lakini nikamwambia basi halitojitokeza tena. Sasa akanambia, Sheikh, nataka tena nyingine lakini niende Arusha. Ni jana. Nilifarijika sana. Sasa wakati naongea naye jana akanambia, Sheikh, nakutumia hii pesa, lakini kuna mamangu ana tatizo la miguu na tatizo jingine silitaji. Nikamwambia dawa ya goti, nikamwambia hilo goti lake kama limevimba mara moja kuna dawa ya kichua tu itashuka. Basi baada ya pale hakukata simu, mimi namsikia anasema, hata hiyo dawa yake itakayokuja itakuwa ni nzuri. Mashallah, hawa wana dawa nzuri kweli kweli. Bahati nzuri ilikuwa nimekaa kikao na vijana wangu wa kazi wote pale, nikawa nawasikilizisha yale maneno kwa sababu mazuri. Pale pale nikawaambia, sasa sikilizeni, man ghasha falaisa minna, anayefanya ghushi si katika Uislamu, si katika sisi. Unaona kheri kubwa mtu anasifu dawa hizi za kiasili. Kwa hiyo naomba mtu nikimtuma nunua hichi, basi hakikisha ununue chenyewe. Na hata jana nilituma material, hata Sheikh Marcela ni shahidi yangu mwenyewe, nikashuka nithibitishe haya, changanya hiki, changanya hiki, changanya hiki, ili isiende kinyume, ile sifa isibatilike, ile sifa isibatilike, kwa sababu Mtume anasema inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu anapenda hasa mmoja wenu akiifanya kazi yake aifanye vizuri. Ukiedit mfano fanya vizuri, weka sauti vizuri, hicho kitendo hicho kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kufanya tu kamera waweza ukaenda peponi kwa sababu unafanya vizuri, haulipui. Basi sembuse pia miili ya binadamu, lazima watu wawe waadilifu. Sasa dawa hii ndugu yangu mpenzi inaitwa Jawarihia. Dawa yenyewe ni hii hapa. Kuna kitu kinachoitwa nta, kuna kitu kinachoitwa nta. Mara nyingine inakuwa ya njano au inakuwa kama hivi, kama kijivu kidogo, haijalishi. Lakini pia kuna jambo lilizungumze kabisa. Unaona hizi funiko zote hizi ni za njano, alafu kuna hii hapa njano, lakini hii hapa kijani. Kesho mtu anataka dawa yake hii, anasema ile ilikuwa ufuniko wa njano. Kwa kweli tulipofeli, sasa hivi itabidi tulizingatie hili. Linasumbua wateja wetu. Huaga hatuzingatii mifuniko. Sisi tunachozingatia ni hii nembo na jina letu la Kiarabu. Na natamani kuzingatia mifuniko, lakini hili litatushughulisha. Waweza ukaenda time ambayo ule ufuniko wa ile rangi tunaoitaka haipo. Sasa itakuwa hii bidhaa yetu ya kheri haipo tena, itachelewa. Kwa hiyo mifuniko mtuwie radhi, chupa sisi tunaweka. Tunachozingatia, we zingatia tu haya maandishi haya, hizi picha ndo ambazo huwa hazina tabia ya kubadilishwa. Dawa inaitwa Jawarihia, imeandikwa ni dawa ya asili kutibu maumivu makali ya misuli.
Yaani kuna watu misuli inawauma sana, basi hii dawa inawasaidia. Lakini pia miguu kuwaka moto. Jambo la tatu, ganzi, maumivu ya kichwa, mafua makali na magoti na magonjwa yoyote ya maumivu mwilini. Ya maumivu mwilini, basi hii dawa inasaidia sana. Hii maumivu mwilini, joint hizo, mtu kavimba sehemu na mfano wa hivyo, basi hii dawa inamsaidia. Nimeibebea dawa mbili ambazo sitaonesha leo utengenezaji wake. Hii dawa inaitwa Idhama na hii inaitwa Tarakia. Kuna maradhi wanaita arthritis, matatizo ya pingili za mgongo, mifupa, magonjwa ya mifupa. Hizi dawa ni mujarrab, ila hii si mifupa tu, pia vidonda vya tumbo inatibu dawa hii. Hii inaitwa Idhama na hii inaitwa Atarakia. Hizi pia ni matatizo ya ndani. Maanake unaweza ukawa na matatizo ya mifupa sasa ni ndani, hii isifike huko, japo itakupa nafuu. Ziko dawa maalum kwa jambo hilo, lakini haka kadawa ni kazuri. Na leo hizi sifafanui sana, leo tufafanue hasa hizi. Na hizi nikutajie tu matibabu yake, pengine ukasema nipeni zote ikawa ni nafuu. Maana maumivu haya ya mwili yanapoteza mambo mengi sana, hata maumivu ya viungo yanasababisha kupoteza hata raha katika mahusiano. Inatoa, anasema hutibu, inatoa na kutibu maumivu ya mifupa, inatibu maumivu ya pingili, inatibu mgongo na kiuno, inatibu maumivu ya magoti, inatibu vidonda vya tumbo, inatoa uchovu mwilini. Hii ya kwanza. Hii ya pili, hutibu maumivu ya misuli, hutibu haraka kiuno, hutibu ganzi, hutibu maumivu yote ya mwili. Karibia zinafanana, lakini mwili bwana una mambo yake. Mara hii kamkubali, hii simkubali. Dawa yetu hii kwa haraka haraka, jinsi ya utengenezaji wake, ni dawa ambayo leo msiogope makameramani, haitotoa machozi mengi, kwa sababu leo nafanya kama rihaso tu kuonesha jamii namna ya vitu vyepesi vinavyotengenezwa. Japo watu wasema ile inaotoa machozi ile kali, ni kweli inatoa machozi. Hebu washa kidogo jiko hilo. Hatua ya mwanzo ni kuwasha toa sufuria. Bismillah. Hatua ya kwanza hiyo. Hapo nimewasha moto. Nikiwasha moto, kuna kitu kinaitwa nta. Hii nta yenyewe ni dawa hii. Nta yenyewe ni dawa. Hii ni asali. Kwa hiyo hii nta yenyewe nikiweka tu kwenye moto inaanza kuyeyuka. Nta yenyewe ni dawa na ndio inaosababisha dawa pia ikawa imesimama na kuganda kama hivi. Mambo ya kafur. Kitu cha pili, kafur. Hii kafur tunaita sisi karafuu maiti. Ni kweli hizi maiti huoshwa nazo kwa sababu zinanukia, lakini lengo la kuoshwa sio kwamba ndo marashi ya maiti. Kuna marashi ya maiti. Hii bwana, mashallah, kafur ilokuwa laini au karafuu maiti ni miongoni mwa dawa namba moja za kuchua hasa watu wa maradhi baridi. Kwa hiyo hichi kikiingia kwenye mishipa mtu anachuliwa, hata wale watu waliopata stroke huwa wanachuliwa na dawa kama hizi. Sasa maiti mara nyingine amejikunja, kwa hiyo ndio maana unaona kafur, hekima yake ndio hiyo. Dawa nzuri, dawa nzuri, kuna za Kichina, kuna za wapi. Hii kafur inawekwa humo, unaona vyote vinakuwa maji mpaka hiyo kafur yenyewe. Sasa hivi vitu vyote vinakuwa maji, hiyo yenyewe ni dawa. Unaona vurugu yake hapo. Kitu cha tatu ambacho kinaingia katika dawa muhimu sana za kuchua, unaenda haraka haraka visilipuke. Hii inaitwa Elexamda. Leo hata sikupi formula kwamba uchanganye kiasi hiki kwa sababu sijashika formula hapa leo. Na kuonesha hiyo hapo Elexamda, dawa za kuchua hizo mpaka mifupa inakaa vizuri. Kitu cha tatu muhimu sana hichi, hata kwa wale watu wa mashetani kinatumiwa sana.
Lakini katika kuchua ndo wenyewe hii inaitwa menthol. Hii inaitwa almiti, ina ladha kama pipi ya kifua. Bakisha kidogo na kazi nayo. Hii hapa, hii sasa hivi ndo dawa ambayo itatuliza sasa hivi. Ni dawa hii haina maskhara. Nijitahidi kabla haijaanza kuniliza niwe nimeshamaliza. Hapo unavyosikia tu hapo inaanza kutibu kifua, macho yanaanza kupata kazi yake. Hapa naweka mafuta ya alizeti. Shika, weka tu. Hapo nimeweka mafuta ya nini? Mafuta ya alizeti. Kitu chengine itakiwa niweke kitunguu swaumu ambacho nimekibrendi alafu nimekipika na mafuta hayo kutengeneza mafuta ya kitunguu swaumu. Itakiwa nacho kiwekwe humu. Hapo dawa hii inakuwa barabara imekamilika. Sasa hivi tu ikiepuliwa hiyo inapoa. Ikishapoa nikiweka kwenye kikopo inakuwa inaganda kama hivi. Tayari dawa ishakamilika. Hiyo inaitwa dawa ya kienyeji, inaitwa dawa ya kiasili, inaitwa jawarihia. Jawarihia tunakusudia a'dhaun jawarih, tunakusudia viungo kali kweli kweli, haina masahara. Sasa mimi muongeaji hapo habari zake nzito, ila inafungua watu wanakohoa, inafungua kifua, unasikia pua nyepesi. Yaani ukiwa na mafua pua nyepesi, ukiwa unapiga piga chafya, hiyo habari hamna tena. Sasa tizama hii location yetu ni papana, lakini angalia inavyopenya. Jenge kwa kijichumba kidogo, hata kama mjini anaondoka. Basi mtu akichua huku, mtu alopata stroke inaingia vizuri hiyo, mtu mwenye kifua inaingia. Naona shekhe ameanza kukohoa na shekhe naye anaanza kulia sasa. Sasa hivi uwanja wake utakuwa hauonekani. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu atulipe kwa elimu hii, nanyi atakayeweza aulize, usikurupuke tu kufanya ukafanya kimakosa, baada ya kupata uzima ukapata ugonjwa. Inshallah khairi. Nitakoma hapa kaseti yangu kwa sababu dawa hii ni kali, na ndo maana mtu pia hupona kwa haraka na haina madhara mashallah. So ni mafuta tu hayo, ni madini mazuri tu hayo, ni neema ambazo Allah ametupa, ni lazima tuzitumie. Tukome hapa nikikuamkieni kwa salamu ya kheri asala, lakini kabla ya salamu inshallah dawa hii popote ulipo tutakutumia. Namba zetu hizo hapo na nyingine zitapitishwa hapo. Zote hizi ni namba zetu, zote hizi ni namba zetu. Tukiwa nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Ilala, Buguruni, Rozana, Mivinjeni. Time yote unaweza ukatutembelea. Karibu sana kutoka Kenya, karibu sana kutoka Uganda, karibu sana kutoka Oman, karibu sana kutoka China, karibu sana kutoka USA. Inshallah nchi hizo Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya ziara, lakini ushauri wangu, yani ukinikuta hapa au wewe ukisafiri ukija hapa ni bora kwako kuliko mimi kuja huko. So nishaenda hata Kenya, tumefanya zile tiba, lakini na imani huwezi kubeba mikoba yote. Lakini ukiwa nyumbani unajua niingilie hapa nitoke hapa, hatukwami kitu. Kwa hiyo nawashauri wale watu wanaonisubiri katika nchi zao, inshallah watafute fursa, njoeni, mkija ni vizuri. Sambamba na hili pia tunaendelea, si kwamba ni dawa hii peke yake, tuna dawa nyingi za kisunna ambazo dawa hizi tunazisoma katika vitabu na zingine tunasomeshwa na wazee wetu na tumezikuta zikitumiwa na hazina athari yoyote. Lakini sambamba na hilo pia tunafanya visomo. Tunafanya visomo vya arruqya shar'iyya. Lakini sambamba na hivyo, mbali ya visomo, tunafanya dua za usiku. Hata leo tuna mkesha wa dua, na dua hii ya leo ni kumwombea dada yetu na familia yake ambaye yuko nchi ya Marekani. Kwa hiyo leo tutampigia dua yake na inshallah Alhamisi tutaamka na saum kwa ajili yake, lakini yaumul jumua tutafanya kichinjo kwa ajili yake, na Mwenyezi Mungu atamuondoshea inshallah matatizo yake. Kwa hiyo pia wenye mambo yamekwama kwama, si tushajitenga kwa ajili ya dua. Msishangae nkilia, ni uthibitisho wa hii dawa inafanya mambo yako. E bwana, iepue sasa, tunazidi kulia sana. Iepue. Riadhi katoka nje, taka naye ajalie. Habari mzito, habari nzito. Sasa sambamba na hilo, hii klipu sijajua kama itarushwa lini, lakini wacha tu niseme wale habaibu wetu wiki hii inshallah, angalia usiungue, naru aduwwun lakum fatfi'un nar. Wiki hii yaumul jumaa nitasali Mtambani pale inshallah kheri, na wako ahbab ambao nafikiri watokea nchi jirani Zanzibar, wamesema wana zawadi ya Sheikh Othmani, hapo atakaposwali watamletea zawadi hiyo. Nafikiri ni sauti nzuri na maneno mazuri. Wamesema hapo takriban 16. Inshallah tunawakaribisha sana na tuna furaha kukutana nao Mtambani, na wale ambao wanafuatilia hutuba zetu. Ijumaa hizi mbili kwa dharura muhimu zilizotokea hatukuwepo katika Ijumaa, lakini safari hii tutakuwa Mtambani inshallah. Karibuni kulia pamoja na mimi katika dawa hii kulia bila kupigwa. Naomba nikome hapa kwa kuamkieni. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.